Naam, karibu tena mtazamaji. Kisa cha Brian Bera kujaribu kuingia ikulu bila idhini kuliwacha wengi kutafakari alipodai kwamba hatua yake ilikuwa ya kupigania vita na wale anaosema wamemdhalilisha. Babake Brian, David Bera, alikiri kwamba mwanawe huyo ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha JKUAT anatatizwa na msongo wa mawazo. Hatua hii imeibua mdahalo huku maafisa wa afya ya akili wakisema kwamba ni hali inayoendelea kuogofya.
Last time I saw him, his health was not all that good. I mean, the health was not very good. He had lost weight.
Oh, his weight, okay.
Body weight, Yeah, that is what I noticed. What the boy did was not correct, was not good, and he was not doing it out of his good mind. If he was sober, if he was healthy, if he was okay, he could not have done that.
Need to teach people resilience, how to cope with stress, who to reach out, and we need to connect because when you're in a urban setup, you find that everybody is busy with their life. And when you have a problem, your family member or friends might not notice. They have a very busy life. So we need to reconnect.